Hello, niko uwanjani. Leo ni siku ya mazoezi kidogo, kuja kunyoosha viungo na kuchukua mazoezi, kujenga jenga afya kidogo. Niko na tunasubiri wakati. Unaweza ukaona huo ni uwanja na wachezaji wanaendelea kusogea, hivyo tuko tayari jioni ya leo kutakuwa na jambo hapa. Okay. Wakati huo tukisubiri wenzetu waweze kujaa na mazoezi yaendelee, nimeona ni wakati ambao tunaweza kupata chochote kitu, na katika chochote kitu hicho nimechagua kutoa elimu juu ya wenzetu ambao wamehoji kidogo juu ya ni tarehe gani wanaweza kawa sahihi ama siku gani za mzunguko wa mwanamke wanaweza kuwa na uhakika zaidi wa kupata ujauzito kuliko siku nyingine. Hivyo basi hapa leo tutakumbushana kwa haraka haraka, ni elimu fupi tu, kaa nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata elimu hii. Subscribe to channel yetu, gusa neno subscribe hapo chini, kisha weka alama ya kengele, utakuwa karibu kupata elimu hizi zinapotoka kwa wakati. Nikumbushe pia kufanya mazoezi kama mimi hii leo. Yes. Okay, zipo familia za wenzetu ambao kutafuta ujauzito limekuwa swala jepesi kwao na sio changamoto, kwani wanapopanga kutafuta ujauzito unapatikana na wanapopanga kuweka pozi ama kulea mtoto hivyo. Lakini wapo wenzetu ambao swala la kutafuta ujauzito limekuwa changamoto kubwa na limekuwa likiwa kero katika familia hizo. Inaweza ikawa swala hilo linasababishwa na eneo dogo tu ambalo wanakosea, ambao katika eneo hilo huenda ni mpangilio wa kujua kwamba ni tarehe zipi washiriki tendo la kutafuta ujauzito na ni tarehe zipi hazina ujauzito. Mzunguko wa mwanamke huwa ni wa siku 28 kama average tunasema ni siku 28. Lakini pia wapo wanawake ambao huingia katika mzunguko kwa siku 21, lakini wapo ambao husogea zaidi hadi siku 35. Hivyo mizunguko ya wanawake duniani ni kati ya siku 21 hadi siku 35, lakini wengi wao huingia siku 28 kama average. Hivyo basi katika mzunguko huo wa mwanamke wa siku hizo za mwezi una matukio mbalimbali. Katika matukio hayo ni pamoja na hedhi, siku za hedhi. Baada ya siku za hedhi tunaingia siku salama, baada ya siku salama tunaingia siku hatari, lakini baada ya siku hatari tunaingia siku salama, na baadaye mzunguko unakuja kujirudia tena kwa hedhi kurudi upya. Siku ya kwanza ya mzunguko ni siku ya kwanza ya hedhi, na siku ya mwisho ni pale siku ya hedhi inapojirudia tena. Hivyo ile siku ya jana yake, ikiwa hedhi inajirudia leo, jana yake ni siku ya mwisho ya mzunguko. Hivyo utahesabu siku zake ili uweze kujua mzunguko wake. Lakini nataka tulenge kitu gani katika elimu hii? Ni kwamba siku za hatari za mzunguko wa mwanamke tunasema ni kuanzia siku ya 8 hadi siku ya 19 kwa kuwalenga wanawake hawa wa mizunguko tofauti tofauti. Hivyo katika siku hizo ndipo tunasema ni siku sahihi za hatari, kwa maana katika siku hizo kuna siku moja yai la mwanamke litapevuka. Hawa wa siku 28 tunasema average ni siku ya 14 ndipo yai hupevuka. Hivyo basi katika siku hizo, katika wakati huo wa siku ya 8 hadi siku ya 19 ndiyo siku ambayo tunategemea mtu ashiriki zaidi katika kutafuta ujauzito kuliko siku nyingine. Tunahesabuje siku hizo? Tumesema siku ya kwanza ya mzunguko ni siku ambayo damu ya hedhi itaanza. Siku zitakapoisha, kama mwanamke anaingia siku 7, kutoka siku ya 7 hadi siku ya 14 ndipo tunategemea yai litapevuka. Lakini pia kwa wale wanaoingia siku 3, kuanzia siku ya kutokea pale siku ya 3 unahesabu hadi itakapofika siku ya 14, unahesabu, unaongeza siku, huanzi moja, unaanza 4, 5 kwenda mbele. Kwa nini tunasema ni kuanzia siku ya 8? Ni kwa sababu mbegu ya mwanaume ina uwezo wa kuishi kwenye mji wa uzazi na ikiwa hai kwa masaa 72 ama siku 3. Hivyo basi kwa wale wenye mzunguko mfupi, kama siku ya 8 watashiriki tendo na mbegu itaingia kwenye mji wa uzazi, zitakaa kwa siku 3 zikiwa hai. Hivyo zitaweza zikaikuta tarehe ya yai kupevuka la mwanamke. Kwa maana kama ni siku ya 8 ameshiriki, siku mpaka ya 11 mbegu zitakuwa hai ndani ya mji wa uzazi. Hivyo kwa wale wanawake wenye siku chache za mzunguko, imagine wale wenye, tukichukulia mfano wale wenye siku 21, wenye siku 21 huwa na yai lake linawahi kupevuka, linaweza lisifikishe siku ya 14, hivyo atakuwa katika hatari ya kupata ujauzito. Hivyo kama anatafuta ujauzito azingatie kuanzia siku ya 8 aanze kushiriki kwa malengo hayo ya kutafuta ujauzito. Lakini pia kwa wale ambao ni siku ya 14 ndipo yai hupevuka, siku 3 nyuma akishiriki tendo litakuwa lina maana zaidi katika kutafuta ujauzito. Lakini pia ukumbuke tu yai la mwanamke hukaa masaa 24 baada ya kupevuka. Hivyo kama litapevuka siku ya 14 litakaa hadi siku ya 15, mwishoni huenda likawa tayari limeshaharibika na halipo tayari kupokea ujauzito. Hivyo utakaposhiriki uweze kuzingatia hayo. Ni kwa maana ndio maana tunatoa elimu nzuri ukianzia siku ya 8 hapo katikati, kwa kuwa unaweza tukawa, kwa sababu ya mabadiliko ya mizunguko ya wanawake mbalimbali, tunaweza tukawa hatujui ni siku gani sahihi ya yeye yai kupevuka. Japo kuna dalili, kama atakuwa na elimu zaidi ambayo tutaitoa kwenye video zetu nyingine, anaweza kujua ni siku gani specific yai lake hupevuka. Hivyo basi kwa kuto kulizingatia hiyo siku, kwa maana tuseme hatuijui, basi kuanzia siku ya 8 hadi siku ya 19 shiriki vizuri kutafuta ujauzito kuliko siku nyingine. Hizo ndiyo siku za hatari kwa wanawake wa mizunguko yote, tutakuwa tumewaingiza hapo, tukiacha kufundisha mwanamke wa mzunguko mmoja mmoja, aidha siku 28, siku 21 na hapo katikati hadi siku 35. Kama utaswali kama utakuwa na swali unaujua mzunguko wako una siku ngapi, utakapouliza kwenye komenti tutakujibu vizuri namna gani upangilie. Lakini kwa wanawake wote tuzingatie siku ya 8 hadi siku ya hadi siku ya 19 ya mzunguko. Ukishiriki katika siku hizo utakuwa katika malengo mazuri kuliko siku nyingine. Basi kwa elimu hiyo fupi, labda nikukumbushe tu, kama utakuwa na swali uliza, lakini pia angalia video zetu mbalimbali, tayari tumeshazitoa humu, zina elimu mbalimbali za magonjwa mbalimbali na maswala tu mbalimbali ya kiafya, utajifunza mengi. Tembelea, lakini pia usisahau kusubscribe kisha weka alama ya kengele, utakuwa karibu nami zaidi. Tayari mazoezi yanakaribia, nipo hapa na wenzetu wameshafika fika, hivyo tutashirikiana nao tuweze kujenga afya kidogo. Mazoezi ni afya. Endelea kuwa karibu nami.